Tunaamini kwamba miongozo hii bado haijatendewa haki, na ndio maana mrajisi katika msisitizo wake mkubwa, jambo ambalo alikuwa aje kulizungumza leo ni pamoja na kutimiliza hiyo miongozo 15 kwa kila chama cha ushirika, na sio vyama vikuu tu, ni pamoja na vyama vyote vya msingi, ni pamoja na vyama vya muungano wa pamoja. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, tunatakiwa vyama vyote vya ushirika tuingie bila kusita kwenye TEHAMA. Mrajisi wa vyama vya ushirika Daktari Benson Ndiege ameagiza vyama vyote vya ushirika mnatakiwa kuanzia sasa kuvisimamia vyama vyenu kwa mfumo wa TEHAMA, na mfumo huo ndio mfumo ambao utaunganisha na mfumo ambao umeanzishwa wa usimamizi na uendeshaji wa vyama vya ushirika kwa maana ya MOVE. Kwa hiyo mrajisi wa vyama vya ushirika akitaka kupata ripoti kuhusu Igembensabo AMCOS ataipata kupitia mfumo ule wa MOVE. Akitaka kupata taarifa kutoka halmashauri ya Msalala ataipata kupitia mfumo wa MOVE. Kwa hali hiyo, kila chama kinaagizwa kuanzia sasa kiwe na nyenzo ama vifaa vyote vitakavyowawezesha kwenda kuingia kwenye TEHAMA, ikiwemo kompyuta, ikiwemo laptop pamoja na vishikwambi kwa wale ambao wana nafasi ya kufanya hivyo. Lakini kwa kuanzia lazima muwe na kompyuta walau na laptop. Mrajisi wa vyama vya ushirika ameniagiza nije kuwapa pongezi kuhusiana na kuchangia mtaji wa kuanzisha Benki ya Taifa ya Ushirika. Tunayo taarifa kwamba mpaka kufikia jana zaidi ya milioni 153 kwenye mtaji wa kuanzisha benki yetu ya taifa umetoka mkoa wa Shinyanga. Makofi mengi kwenu. Sasa mrajisi wa vyama vya ushirika agizo lake anatutaka wale wote ambao bado hatujafanya hivyo tufanye hivyo bila kusita, na wale ambao tayari tumekwisha changia, ikiwa mwanachama mmoja mmoja ama mkulima mmoja mmoja, lakini ikiwa ni chama cha ushirika tuweze kuongeza hisa zetu, kwa sababu ni uwekezaji ambao hauna shaka yoyote. Na amesema niwape taarifa kwamba benki hiyo inazinduliwa hivi karibuni, na ikiwezekana ni ndani ya mwezi huu itazinduliwa katika mkoa wa Dodoma, makao makuu pale. Na pendekezo ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye atazindua benki hiyo na kutoa neno la uzinduzi. Makofi mengi sana kwa rais. Kwa hiyo mnaelekezwa hapo kwamba tuendelee kuchangia ili kusudi tuweze kukamilisha. Hali ilivyo mpaka sasa ni kwamba zilikuwa zinatakiwa bilioni 15 na mpaka kufikia jana tuko kwenye bilioni 15 kasoro. Kwa hiyo kuna mapungufu kidogo, lakini na mapungufu hayo bado kuna utaratibu ambao mrajisi wa vyama vya ushirika na kamisheni ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo inaongozwa na ndugu yetu Abdul Majid Nsekela wamepanga utaratibu maalum kwamba hata hicho kiasi kitawezeshwa kwa utaratibu ambao umepangwa na vyama vikuu vya ushirika hususan vile vya kusini Kuweka fedha hiyo ili benki iweze kuanza mara moja. Agizo jingine la mrajisi ni swala la uandikishaji wanachama kwenye mfumo wa MOVE. Mrajisi wa vyama vya ushirika anatambua zoezi hilo ni gumu, na ndio maana aliahidi kwamba kwa wale watakaolifanya vizuri zoezi hilo watapata zawadi, na kwa wale ambao hawatalifanya vizuri na wenyewe watapata zawadi. Lakini zawadi hizo zinatofautiana. Kweli sio kweli? Haziwezi kufanana hata mara moja. Sasa kwa mkoa wa Shinyanga, sijui zawadi hii ni ipi? Mlikuwa 15 na 400,000, lakini mpaka sasa wameandikishwa wanachama na wakulima 72,122,000. Na tukihesabu kutoka juu kwenye mikoa 26, mkoa wa Shinyanga uko nafasi ya 3. Lakini mrajisi anasema mkoa wa Shinyanga unatakiwa kuwa nafasi ya kwanza. Na ameongeza siku 7 kuanzia tarehe 15, ameongeza siku 7 ili mkoa wa Shinyanga msipate zawadi ya mshindi wa tatu, mpate zawadi ya mshindi wa kwanza. Inawezekana? Haiwezekani?
Inawezekana.
Mimi nitarudisha majibu hayo kwamba inawezekana. Maafisa ushirika mpo? Tunapongeza sana kazi nzuri ambayo mmefanya, lakini bado tunataka ifanyike vizuri zaidi ili mpande pale juu. Mrajisi wa vyama vya ushirika anatutaka pia tutambue mali za vyama vya ushirika. Tunafahamu kazi nzuri ambayo mmeifanya, tunafahamu kazi nzuri ambayo imefanyika Shireku, mwenyekiti, kwa kushirikiana na serikali, lakini kazi nzuri ambayo KAKU mmeifanya na mnaendelea kufanya, serikali tunatambua. Sasa tunataka jitihada hizo zishuke kwenye vyama vile wanachama. Vyama wanachama pia wanapaswa kutambua tu yupo. Vyama vingi vimepata hati yenye mashaka kutokana kwanza na kutotambua mali walizonazo, lakini pili mali kutothaminishwa, na tatu kutofanya stock taking. Hizi ni changamoto kubwa ambazo zimefanya vyama kupata hati zenye mashaka, na zipo sababu nyingine nyingine, kwa mfano kutojua wadai ama wadaiwa, kukosa vielelezo vya malipo, ni vitu ambavyo vinawezekana. Na napenda nitumie nafasi hii mimi binafsi, lakini kwa niaba ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuwapongeza kwa kuongeza hati safi kutoka hati 7 mpaka hati 46. Hongereni sana. Na ninaamini kwenye vyama hivi ambavyo bado havijakaguliwa pia tutapata hati safi. Naamini taarifa tutakayoipata ya mwisho itabidi tulete warajisi wasaidizi wa mikoa mingine waje kujifunza Shinyanga. Napenda pia nitumie nafasi hii kupongeza. Tumeona ushirika sasa umerudi kufanya malipo ya pili kwa wakulima, na hili limefanyika sio kwingine isipokuwa katika mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo mnastahili pongezi na makofi mengi kwenu kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Kwa kweli hiki kilikuwa ni kilio cha Wakulima siku nyingi, maana ushirika wa zamani ule wakina Shireku, wakina Nyanza, wakina Victoria Federation walikuwa wanayafanya haya. Sasa yalipotelea wapi? Mimi na wewe hatujui. Lakini KAKU kutoka mkoa wa Shinyanga wamekuja kutuonyesha kwamba tulikosea hapa, sasa tunataka twende hivi. Kwa hiyo na katika hili pia tutaleta vyama vingine vya ushirika vije kujifunza ili viweze kufanya malipo ya pili kwa wakulima. Mrajisi wa vyama vya ushirika anatutaka sasa tushiriki kwenye siku ya ushirika duniani itakayofanyika mwezi wa 6 mwishoni mpaka tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu, na itafanyikia katika mkoa wa Tabora.